بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo hili, tukiwa tumeangazia zaidi kwenye upande wa tauhid kabla hatujaja kuangalia fani nyingine. Leo tunaanza tauhid sehemu ya mwisho ambayo ni kidato cha nne. Katika kidato cha nne, katika sehemu ya tauhid tutajifunza mambo kadhaa ambayo tutaangalia kuanzia kipindi cha leo na vipindi vijavyo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaleteni vipindi hivi. Katika mada za tauhid kidato cha nne tutaangazia mada kuu mbili. Ya kwanza ni nguzo za imani, ambao tutatazama nguzo tatu za imani. Nguzo ya nne kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nguzo ya tano kuamini siku ya mwisho, na hatimaye tutaangazia juu ya nguzo ya sita ya imani ambayo ni kuamini juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kutazama mada hii kuu ya nguzo za imani, pia tutatazama tofauti ya Uislamu na dini nyingine. Hayo ndiyo ambayo yameunganishwa katika fani ya tauhid kwa kidato cha nne. Hebu tuanze na nguzo za imani, tukiangazia nguzo ya nne ya imani ambayo ni kuamini juu ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu mno. Ni muhimu mno kwa imani ya waumini kwa sababu imesisitizwa sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ukiangalia sura ya pili ya 136, sura ya pili ya 185 na sura ya 4 aya 150 hadi 152, zote zinaonyesha kwamba swala zima la kuamini mitume limeambatanishwa na waumini wa kweli, kwamba pamoja na muumini wa kweli kuamini vipengele vingine vya imani, lakini lazima pia waamini swala zima la mitume. Ziko aya nyingi zinazosisitiza juu ya jambo hilo kama ambavyo tumeainisha hapo. Lakini la pili ambalo tutatazama juu ya swala zima la kuamini mitume pia ni kujaribu kuangalia historia ya maisha ya mitume. Historia yao ambayo inapatikana katika Qur'ani kwa urefu huonesha wazi kuwa ni wajumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu kuwaamini mitume kwa sababu historia ya maisha yao yenyewe inadhihirisha kwamba kwa hakika hawa ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia matukio yaliyo nje kabisa ya uwezo wa mwanadamu ambayo humuonyesha kuwa yupo mwenye hekima na uwezo wa hali ya juu aliyewatuma. Tumeona hayo katika maisha yao katika kidato cha kwanza, na naamini tutaangazia tena maisha ya mitume katika tutakapokuwa tunatazama juu ya historia au fani ya historia. Lakini jingine ambalo tunaangalia katika maisha yao hawa mitume wa Mwenyezi Mungu ni maisha yao kutoathiriwa na jamii zilizowazunguka. Ukitazama mitume mbalimbali maisha yao, pamoja na kwamba wameishi katika jamii ambazo zimezama katika ushirikina, lakini wameepushwa hawa mitume wa Mwenyezi Mungu na swala zima la ushirikina. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo linatuonesha kwamba ni muhimu kuamini juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kwamba mitume wapo na wametumwa na Mwenyezi Mungu, kwa kuzingatia hayo ambayo tumeeleza japo kwa muhtasari. Lakini jingine ambalo tunapaswa kulifahamu katika swala hili la kuamini mitume ni juu ya swala zima la mwisho wa utume. Tukitazama mwisho wa utume tumeona una mwanzo. Je, mwisho wake utakuwaje? Moja ya kitu ambacho kitatusaidia kulifahamu hili ni tukizingatia lengo zima la kuletwa mitume.
Mosi, tunaona kwamba mitume wameletwa ili ujumbe waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala uwepo na usipotee. Ndio lengo la kuletwa mitume, kwamba kuna mtume ambaye yupo amepewa ujumbe, huo ujumbe unapaswa kuwepo na usipotee. Lakini jingine ambalo tunaliona kwamba kwa haja ya kuwepo kwa mwisho wa utume, tuzingatie lengo la pili la kuletwa mitume, ambalo anayetaka kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwe na hoja ya kusema atafuata kipi, kwani ujumbe huo utakuwa uko hai na umehifadhiwa. Sasa tunasema haya ndio yanapelekea vile vile kuwa ni mwisho wa utume, kwa sababu ukiangalia haja ya inayopelekea mtume mwingine aje baada ya mwingine kuondoka ulimwenguni ni kwamba endapo mafundisho ya mitume au ya mtume aliondoka yamechanganywa na uzushi au kusahaulika au kupotea, hapo kuna haja ya kuletwa mitume mwingine. Mtume mafundisho yake yawe yamechanganywa na uzushi au yawe yamesahaulika au yawe yamepotea. Swala hili ikiwa hivyo linatokea, basi kuna haja ya kuja mtume mwingine. Lakini hoja ya pili ni kwamba iwapo mafundisho ya mtume aliondoka hayakukamilika, mfano inawezekana aliuliwa kabla ujumbe haujakwisha, na hivyo kukawa na haja ya kukamilika kwa ujumbe huo, basi ni lazima aje mtume mwingine. Lakini jingine, iwapo aliyetangulia alipelekwa kwa taifa maalum au kumsaidia mtume fulani, basi kuna haja ya kuja mtume mwingine ili aweze kuja kusaidia yale mataifa ambayo hayakupelekewa mtume kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukitazama kwamba je, yeye anaweza akawa ndio mwisho wa utume? Qur'ani inasema hivyo kwamba yeye ni khataman nabiyyin, ndio mwisho wa utume. Lakini ukizingatia hayo pia hakuna sababu za kuletwa mtume mwingine baada yake kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, Qur'ani ambacho ndio kitabu cha maneno ya Mwenyezi Mungu kimeletwa hifadhi, kina ulinzi, na pia mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam umehifadhiwa kiasi cha mtu kujua yapi ni mafundisho amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni rahisi kujua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umehifadhiwa hata katika kiwango cha familia, hata katika kiwango cha mtu binafsi. Mtu akitaka kujua, nikitaka kwenda uwani nifanyeje, niombe dua gani, mambo hayo yote yapo, na ambao vile vile katika masomo haya tutakuja kujifunza huko mbele juu ya mafundisho yanayotokana na Qur'ani, ambapo tutaangalia juu ya akhlaq au tabia njema. Jingine ambalo tunaliona kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna sababu ya kuletwa mtume mwingine kwa sababu mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umekamilika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikwisha soma aya katika sura ya 5 aya ya 3 kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba Uislamu ambao umeanza siku nyingi, umeendelea muda mrefu, lakini ulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema leo nimewakamilisheni dini yenu na nimefaradhisha kwa ninyi Uislamu huo ndio dini yenu ya maisha. Sababu kila kipengele cha maisha tayari kimetolewa ufafanuzi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ziko hadithi kadhaa, na mojawapo ni ile ambayo inaainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ukitazama mitume waliotangulia na yeye ni kwamba jengo lilikuwa limebakisha tofali moja na yeye amekuja kuziba hilo tofali la mwisho, kuonesha kwamba yeye ndio anakamilisha katika zile harakati zote zilizokuwa zimeanza tangu Nabii Adamu alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Ibrahimu alayhi salam na wengineo. Mwisho akaletwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kufunga msururu ule wa utume. Lakini jingine la tatu ambalo linaloonyesha kwamba kwa nini hatuhitaji mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwa wanadamu wote, hakuletwa kwa ajili ya kundi fulani tu, kama ambavyo tunabainishiwa katika Qur'ani sura ya 7 sura Araf aya 158 na vile vile katika sura ya 33 aya ya 40. Ukizingatia haya yanaonesha kwamba kwa hakika hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote haya, kuna baadhi ya watu wanakaa na kusema kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi leo hii ni zaidi ya miaka 1400.
Kwa hiyo hii yenyewe tu ya kwamba muda umekaa muda mrefu inatosha kuonesha kwamba mafundisho yake yamepitwa na wakati. Ndugu zanguni, hoja hii ni dhaifu mno ya kusema kwamba mafundisho ya Qur'ani au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamepitwa na wakati kwa sababu zifuatazo. Mosi, mafundisho ya Uislamu ni ya milele, kwani ni ufunuo utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa yote ya kale, ya sasa na yajayo, na ambaye ana uhai wa milele. Kwa hiyo wakati Qur'ani inashushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ana picha yote ya tangu ya kabla na wakati ule na wakati ujao, yote Mwenyezi Mungu alikuwa anayaona na anajua. Ni elimu ya mwanadamu ndiyo yenye ukomo, sio ya Mwenyezi Mungu. Ni jicho la binadamu lisiloweza kuona hata kesho, achilia mbali miaka 1000 na zaidi ijayo. Kwa hiyo elimu na hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imesalimika na upungufu huo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu wakati ule alipokuwa anafundisha alikuwa hajui ya sasa hivi, kwa hiyo haya sasa yamepitwa na wakati. Si kweli. Na tazama katika matatizo ambayo yanamkumba mwanadamu leo hii, suluhisho lake ukiyasoma mafundisho ya Uislamu vizuri utakuta kwamba yanatoa majibu. Jambo la pili ambalo linaonyesha kwamba ni dhaifu hoja hii ya kusema kwamba Uislamu umepitwa na hoja za Uislamu umepitwa na wakati, kwa hiyo tunahitaji mtume mwingine, ni kwamba Uislamu umeegemeza mafundisho yake juu ya umbile la binadamu. Umbile la binadamu limesalia vile vile tangu zamani na litabaki hivyo zama zote. Mwanadamu sio kiumbe wa evolution kama baadhi ya wanasayansi wanavyosema kwamba anabadilika taratibu taratibu. Hakuna hicho kitu. Mwanadamu ni mwanadamu na aliumbwa kama mwanadamu, kama ambavyo tunajifunza katika Qur'ani sehemu mbalimbali kwamba Mwenyezi Mungu alipokusudia kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa amemkabidhi vifaa vyote vinavyohitajika kuweza kupambana na maisha yake, na mwanadamu hajabadilika. Mazingira tu ndio yanayoweza kubadilika sehemu moja na nyingine, lakini wote tunaona kwamba kwenye mazingira mamoja mwanadamu anaweza kujifunza. Mtu anaenda akatoka Afrika akaenda China akajifunza ya China. Mtu anaweza akatoka Afrika akaenda Ulaya akajifunza ya Ulaya. Mtu anaweza akatoka Ulaya akaja Afrika akajifunza ya Kiafrika. Kuonesha kwamba mwanadamu anapoweza kukabiliana na mazingira yake, bado unaweza ukaona ukashuhudia vipaji alivyonavyo mwanadamu. Sasa kwa kuwa vipaji hivi vya mwanadamu alivyonavyo leo hii ndio hivyo hivyo alivyokuwa navyo wakati wa nyuma, basi mafundisho yale yaliyokuwa wakati ule yanamfaa mwanadamu wakati ule, yanamfaa mwanadamu wa sasa, na vile vile yatamfaa mwanadamu wa kipindi kijacho. Kwa hiyo hoja hizo sio sahihi na ni dhaifu. Na hoja ya tatu ni kwamba ipo misingi madhubuti baina ya mambo ya kudumu na mambo yanayobadilika. Kuna baadhi ya mambo ambayo kimsingi hayabadiliki kutokana na kupita kwa muda. Yale yanayobadilika Qurani imeyanyamazia ili mlango wa ijtihad utumike kuyatungia kanuni, lakini si zingine na maelekezo ya msingi yasiyobadilika. Kwa mfano, leo tunajua kuna kanuni za barabarani ambazo zinategemeana na maendeleo ya watu. Kama barabara ni mbili mbili, kanuni za barabara mbili mbili zitatumika. Lakini kama maendeleo ya mwanadamu yanakomeshea kwenye barabara moja, yatabakia kwenye barabara moja. Lakini mambo ya msingi, mwanadamu aishije, ahusianeje na wengine, hayo ni mambo ya msingi ambayo hayabadiliki kutokana na muda. Hayo yameshawekewa utaratibu na Uislamu ili kuweza kuoanisha maendeleo ya binadamu na msingi ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio tunaita suna yake. Hadi kipindi kijacho ambapo tutaanza kuangazia juu ya maana ya kuamini mitume katika maisha ya kila siku. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.